400 watakaa katika hali ya kuwatumikia watu wengine. Swali moja la msingi ni hili hapa. Kwa nini muda wa Bwana unafika wa kumtoa Israeli katika hali ya utumwa, lakini kuna kitu kinachoibuka kuweza kuzuia? Hilo ndo swala la msingi ambalo nataka ujiulize, mtu wa Mungu, kwa sababu inawezekana kuna majira ambayo Bwana ameyakusudia kwa ajili yako. Yako majira ambayo ni ya kustawi kwako, yako majira ya kuinuliwa kwako, lakini ahadi ya Bwana inasema panapo majira haya, lakini unashangaa majira yale yamepita. Ni kitu gani ambacho kinaibuka kukuzuia wewe? Kwa sababu ukisoma maandiko vizuri unakuta Mungu wakati anazungumza na Ibrahim anamwambia kizazi cha nne nitakifuata, lakini wakati Mungu anataka kumtoa Israeli Misri, anamwambia Musa, nikusanyie kusanyiko la wana wa Israeli, waambie mwaka huu utakuwa ni mwanzo wa miaka na miezi kwenu. Nikusanyie kusanyiko lote la wana wa Israeli, waambie wanitwalie mwanakondoo, watamchinja, itakuwa ni Pasaka ya Bwana. Na Mungu anatoa maelekezo ya namna ya kuitumia ile Pasaka. Anawaambia watachukua ile damu, wataipaka katika mimo miwili na katika kizingiti katika nyumba ambazo watamla hiyo Pasaka. Manake nini? Kama Mungu alitumia lango kuweza kumtoa Israeli, manake vita ya Israeli iliyokuwa inapigana ilikuwa ni vita ambayo inapigana tokea kwenye lango kumzuia Israeli asiweze kutoka. Na ndio maana Mungu wakati anapigana ile vita anatumia damu ya Pasaka, anatumia damu ya kondoo ili kuweza kumsaidia huyu Israeli aweze kutoka. Manake Mungu alikuwa anashughulika na vita ya malango ambayo katika ulimwengu wa roho hawa watu walikuwa wanapigana katika mazingira ambayo walikuwa wajui kwa nini wanapigana. Ndio maana niko mahali hapa kukwambia kwamba hata kama unaona imechelewa, hata kama vita yako imekuwa ni kubwa kiasi gani, iko sadaka ya mwana kondoo itaingia katika malango yako, itahakikisha inapigana kila aina ya vita ambayo imesimama upande wako, na uwe na uhakika katikati ya mazingira ambayo unazuiwa, Mungu akiingilia kati atapigana upande wako na utaibuka ukiwa na mshindi, na ufalme wa pili wa giza utashangaa, huyu mtu imekuweje? Mbona tumejaribu kumzuia lakini tumeshindwa. Uwe na uhakika ni Mungu Bwana wa vita ameingilia vita yako na anapigana kwa ajili yako na atahakikisha ushindi unaupata hata kama shetani imekuzuia kwa muda gani. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa niko mahali hapa mtu wa